DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, miongoni mwa tulionayo kwa sasa ni pamoja na baraza la usalama la Israel limependekeza kukubaliwa kwa mkataba wa usitishaji kwenye vita kwa ukanda wa Gaza, na rais wa Iran na mwenzake wa Urusi wanatarajiwa kusaini makubaliano ya ushirikiano. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limehusisha moja kwa moja serikali ya Kenya na mikasa ya utekaji.
Kwanza utekaji haufanywi kwa maficho. Utekaji ambao unaendelea saa hii ni ule unafanyika mchana kwa barabara, watu wanapiga picha na video wakirekodi mtu akitekwa nyara na naenda hivyo.
Pamoja na mambo mengine, msikilizaji, utasikiza makala ya mazingira. Baraza la usalama la Israel limependekeza kukubaliwa kwa mkataba wa usitishwaji vita kwenye ukanda wa Gaza na kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na wanamgambo wa Kipalestina, huku Misri ikipanga kukifungua kivuko cha Rafah tayari kwa utekelezaji wa makubaliano hayo ambayo mojawapo ya vipengele vyake ni kuruhusiwa majeruhi kutibiwa nje ya nchi. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Taarifa iliyotolewa na ofisi ya waziri mkuu wa Israeli mchana wa leo ilisema kwamba baraza la usalama la nchi hiyo limearidhia makubaliano hayo na kupendekeza kwamba baraza la mawaziri lifanye hivyo hivyo kwenye kikao chake cha baadaye hivi leo. Baraza la mawaziri litazamiwa kukutana saa 9:30 alasiri ili kutoa idhini ya mwisho kati. Waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza David Lammy amesema marufuku hiyo ambayo ilizuia shirika hilo kufanya kazi zake ndani ya Israel na hata Jerusalem Mashariki na ambayo inaanza kufanya kazi mwishoni mwa mwezi huu ni kinyume na makubaliano ya kusitisha mapigano. Lammy ameliambia bunge na hapa namnukuu, "Tusichokitaka kukiona ni amani hii inayoanza siku ya Jumapili ikihujumiwa siku chache baada ya kukubaliwa." Mwisho wa kumnukuu. Msimamo kama huo umetolewa pia na mkuu wa kamati ya maendeleo ya kimataifa ya bunge hilo Sarah Champion, ambaye amesema japokuwa habari za kusitisha mapigano zinatia moyo, lakini hali halisi ilivyo ndani ya Gaza na Ukingo wa Magharibi ni ya kutisha. Champion ameongeza kwamba marufuku dhidi ya UNRWA itazuia usambazaji wa misaada ndani ya Gaza na kurejesha hali ya wasiwasi kote Mashariki ya Kati.
Tukiendelea katika suala hilo hilo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito wa kuharakishwa kwa utekelezaji wa makubaliano ya usitishaji vita kati ya Israel na Hezbollah. Macron amesema hayo akiwa na rais mpya wa Lebanon Joseph Aoun katika mkutano wao wa pamoja na waandishi wa habari uliofanyika Beirut. Macron yuko ziarani nchini humo katika juhudi za kuunga mkono utawala mpya wa Lebanon. Mengi zaidi kuhusu ziara hiyo na Angela Mdungu katika ripoti kamili.
Katika mkutano huo, Macron amesema ni lazima kuwe na matokeo ya haraka yatakayodumu kwa muda mrefu yanayotokana na makubaliano hayo ya usitishaji vita. Amesema kuna uhitaji wa majeshi ya Israel kujiondoa kabisa Lebanon na kuwa jeshi la Beirut linapaswa kuwa na mamlaka kamili juu ya silaha zozote. Ameyasema hayo siku kadhaa kabla ya siku ya mwisho ya utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha vita itakayofikiwa Julai 26. Macron aliwasili Beirut Ijumaa katika juhudi za kuharakisha kuundwa kwa serikali mpya inayoweza kutekeleza kwa haraka mageuzi na kufungua milango ya kuijenga upya nchi hiyo baada ya vita vya mwaka uliopita kati ya Israel na kundi la Hezbollah. Katika juhudi hizo, rais huyo wa Ufaransa amesema nchi yake itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa kusaidia kuijenga upya Lebanon utakaofanyika wiki kadhaa zijazo. Kabla ya kukutana na mwenzake wa Lebanon, Macron alifanya mazungumzo na waziri mkuu wa mpito Najib Mikati. Mikati baada ya mkutano huo amewaambia waandishi wa habari kuwa
وتحدثنا عن الأوضاع الراهنة
Nimefanya mkutano na Mheshimiwa Rais Macron na tumezungumza kuhusu hali ya sasa na umuhimu wa kuendelea kuiunga mkono Lebanon katika nyanja zote. Tumezungumza pia kuhusu changamoto zinazotukabili kwa sasa. Rais Macron ameonyesha kuguswa sana na hali ya Lebanon na ameahidi kuendelea kuiunga mkono serikali mpya.
للحكومة الجديدة.
Najib Mikati ameongeza kwamba Macron ameonyesha dhamira ya kuzungumza na Benki ya Dunia juu ya namna ya kusaidia eneo la kusini mwa Lebanon. Kundi la Hezbollah la nchini humo linaloungwa mkono na Iran lilipambana vikali katika vita dhidi ya Israel kati ya mwezi Septemba na Novemba mwaka uliopita katika eneo hilo.
Wakati huo huo, Emmanuel Macron ametilia mkazo wito wake wa suluhisho la nchi mbili katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Amesisitiza kuwa suluhisho katika mzozo huo ni kutambua uhalali wa haki ya Wapalestina kuwa na nchi ili waweze kuishi kwa amani katika eneo huru kama Waisraeli walivyo na haki ya kuishi kwa amani nchini mwao. Katika hatua nyingine, kiongozi huyo wa Ufaransa amesema raia wawili wenye uraia pacha wa Ufaransa na Israel, Ofer Calderon na Ohad Yahalomi, ni miongoni mwa mateka wa mwanzo watakaoachiliwa huru baada ya makubaliano ya kusitishwa vita kati ya Israel na kundi la Hamas.
Ni Angela Mdungu. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wamesaini mkataba wa ushirikiano wa kina wa kimkakati katika hatua ambayo huenda ikasababisha wasiwasi kwa serikali za kimagharibi, huku Rais Putin akisema kuwa hatua hiyo ni yenye mafanikio. Grace Kabogo anaarifu zaidi katika ripoti ifuatayo.
Viongozi hao wawili wamekutana leo kwenye ikulu ya Urusi, Kremlin, mjini Moscow, ambapo wamejadiliana kuhusu uhusiano baina ya nchi hizo mbili na wamesaini mkataba wa kuimarisha uhusiano wa kijeshi na kiuchumi. Rais Pezeshkian, ambaye anaizuru Urusi kwa mara ya kwanza tangu alipoingia madarakani, amesema makubaliano hayo yataimarisha msingi thabiti wa harakati zao kusonga mbele. Aidha, amesema anaamini kuwa nchi yake na Urusi zinaweza kukamilisha makubaliano ya ujenzi wa kinu cha nyuklia nchini Iran.
Kwa mpango wa kina wa ushirikiano wa kimkakati ambao utasainiwa leo baada ya miaka ya maandalizi, tutaweza kuimarisha uhusiano wetu katika nyanja zote ikiwemo usalama, uchumi, utamaduni na biashara, na kuimarisha pamoja uhusiano wetu.
Kwa upande wake, Rais Putin, wakati akimkaribisha Pezeshkian, amesema mkataba huo mpya utaongeza msukumo katika uhusiano wao karibu katika nyanja zote wanazoshirikiana. Putin amesema wanaochukulia uhusiano wao kuwa muhimu, nyeti na wa kimkakati, na wako kwenye njia hiyo pamoja wakiwa na nguvu.
Мы не только будем иметь возможность
Hatutakuwa tu na fursa ya kujadiliana maeneo yote ya ushirikiano wetu, lakini pia tutasaini makubaliano ya kimsingi kati ya Urusi na Iran kuhusu ushirikiano wa kina wa kimkakati.
практически по всем направлениям нашего взаимодействия.
Kabla ya mazungumzo ya Putin na Pezeshkian, Kremlin ilipongeza kukua kwa uhusiano na Iran ambao umeimarika huku nchi zote mbili zikijikuta zimeandamwa na vikwazo ambavyo vimewekwa na serikali za Magharibi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Iran ni mshirika muhimu wa Urusi ambaye wanaendeleza ushirikiano wa pande nyingi. Ziara ya Pezeshkian inafanyika siku chache kabla ya kuapishwa rais mteule wa Marekani Donald Trump Jumatatu ijayo, ambaye ameahidi kuwa mpatanishi wa amani nchini Ukraine na kuchukua msimamo mkali zaidi kuhusu Iran, nchi ambayo inakabiliana na ongezeko la matatizo ya kiuchumi na changamoto nyinginezo, ikiwemo vikwazo vya kijeshi katika nyanja yake ya ushawishi kwenye eneo la Mashariki ya Kati. Iran tayari imeshaipatia Urusi droni chapa Shahed ambazo kulingana na maafisa wa Ukraine na nchi za Magharibi, Urusi inazitumia kuishambulia Ukraine katika mashambulizi yake ya usiku. Nchi hizo mbili zimekuwa zikiufanyia kazi mkataba huo mpya kwa miaka mingi. Uhusiano wa sasa unaongozwa na hati ya mwaka 2001 ambayo wamekuwa wakiiongeza muda mara kwa mara.
DW tunavuma kwa kishindo.